Point ni zaidi ya habari.
Mambo vipi mtazamaji wa nPoint, kama kawa kama dawa tunazidi kuonana humu ndani kwa ajili ya kupeana zile stories za town ambazo zimezidi kutrend katika mitandao yote ya kijamii. My name is VJ, unaangalia nPoint. Kama bado hauja subscribe katika YouTube channel yetu, please fanya kusubscribe hapo, lakini pia usisahau kutufollow katika mitandao mingine ya kijamii. Tunapatikana TikTok, tuko Instagram, tuko Facebook, bila kusahau kwa Ellen, huko Twitter. nPoint Z, andika hapo, fanya kutufollow na mambo mengine yatazidi kuwa fresh zaidi. So as usual, ukiniona mimi basi kaa ukijua stories za town zimewaka mahali hapa. Starting with hapa hapa Tanzania ambako Esma Platnumz amezidi kuwatoa nishai wale watu ambao walikuwa wanahisi kwamba yeye pamoja na baba mtoto wake wa kwanza hawako sawa, kwa maana ya kwamba kupitia Instagram, Insta story Esma Platnumz leo ameposti kwamba mashallah, nimepata habari njema kutoka kwa baba Tahia Platnumz kwamba amepata kaka au mdogo wake kwa baba yake, na jina lake sasa ndio jina ambalo nilitaka nimpe mwanangu wa kiume, jina lake ni Milan. Cutting the story short ni kwamba huyu baba yake na Tahia amepata mtoto mwingine kwa mwanamke mwingine ambaye jina lilompa ni lile jina ambalo alipanga kumuita mtoto wake na Esma. Angekuwa wa kiume basi wangemuita Miran. Basi ile jina la Miran amepewa huyo mtoto mama mwingine, and ametutoa nishai kwa maana ya kwamba anatuambia yeye na baba mtoto wake they are very good kutokana na hii cap, lakini kutokana na picha ambayo ameposti hapo mbele kumuonyesha kwamba they are both good. Kwa hiyo wewe ambaye ulikuwa unadhani kwamba baba Tahia na Esma Platnumz they are not good, no, they are very in good times na mambo yanazidi kuendelea. Drop it down. Tunaendelea na story nyingine ambako single boy Harmonize anazidi kutamba hapa kibongobongo. Sasa story hii hapa ni fupi sana. Juzi kati ambapo Harmonize alitangaza kwamba kutoka kuna Single Boy World Tour 2023 ambako atatembelea nchi mbalimbali hapa duniani ikiwemo Marekani huko ni sana sana, lakini alitoa pia ratiba yake kwamba atatembelea sehemu nyingi huko nchini Marekani, na leo pia ametutangazia kwamba in case watu tuna tabia ya kusahau sana, basi ameweka tena ile ratiba yake, lakini pia ameweka video pale mbele kuambia kwamba Saturday Aprili 29 ya mwezi huu hapa wa 4 atakuwepo kule Phoenix. Kwa hiyo wale wote ambao wako AZ wajiandae kumpokea Harmonize na Single Boy Tour. Mwisho wa siku atarudi hapa hapa Kibongobongo kwa ajili ya kukamilisha tour hiyo ambayo ameiandaa kutembelea dunia nzima. Drop it down. Tunaendelea na story ambazo zinazidi kutrend. Nikukumbushe tu kama bado hauja subscribe, usiache kusubscribe hapo juu, lakini pia usisahau kutufollow, kulike, kushare na comment katika mitandao mingine ya kijamii nPoint Z, Instagram, TikTok, Facebook pamoja na Twitter. So nikupeleke moja kwa moja ambako hili tukio bana lilianzia huko SA South Africa, lakini likaja kumalizikia hapa Tanzania na mwisho wa siku tumerudisha tena kule South Africa. Up until now kitu ambacho kimezidi kutrend sana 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 katika mitandao ya kijamii ndani na nje ya mipaka ya Tanzania ni kuhusiana na huyu Thabo Bester pamoja na mke wake mpenzi wake Dr. Nandipha kutokea huko nchini South Africa. Huyu Thabo Bester bana, nikikupa short story about him ni kwamba yeye anajulikana kwanza kama ni kibaka, lakini pia kama tapeli mkubwa kweli kweli. Ila the bigger thing, huyu jamaa maisha yake ni kama anaigiza movie vile, kama ile ilikuwa Prison Break, basi yeye pia alifanikiwa ku break kutoka prison huko South Africa akiwa amehukumiwa kifungo cha maisha mwaka 2022 mwezi Mei, yani namaanisha mwaka jana. Sasa issue nzima, mchongo mzima ulisapotiwa na huyu girlfriend wake, mpenzi wake huyu Dr. Nandipha ambaye alifanikiwa kuiba miili ya watu watatu, halafu kule gerezani wakawa wamefake kwamba huyu mwamba amejitia moto. Mwisho wa siku baada ya uchunguzi kuja kukamilika, ikaja kujulikana kwamba mwamba aliyetiwa kiberiti si huyu hapa Thabo Bester, instead alikuwa ni mtu mwingine na ambaye alikuwa amezimishwa kwanza na ndipo akawa amechoma moto. So unaweza ukaelewa ni movie ya aina gani imechezeka hapo, lakini that is not a movie, it's a real life ambayo Thabo Bester pamoja na mpenzi wake Dr. Nandipha wamekwenda kuifanya hii issue. Sasa the story imeendelea kuwa brand kwa sababu baada ya watu hao kutoroka wakawa wanazidi, unajua mtu akiwa ametoroka anakuwa anatafuta, kwa hiyo akawa anazidi kujificha na stuff like that. Lakini generally maisha ya hawa wawili ni maisha mazuri, japokuwa tu everything that you see on them Kila kitu kilikuwa fake. Tofauti ni kwamba Dr. Nandipha kweli anavyo vile vyeti vya udaktari na stuffs kama hizo hapo, lakini pia alikuwa nayo kama hospitali fulani hivi ambayo alikuwa anatumia kwa ajili hivyo ya kupata pesa na vitu kama hivyo hapo. So story ikazidi kuendelea kwamba baada ya kukimbia kimbia sana, mwisho wa siku, siku ya Alhamis last week wakawa wameangukia hapa TZ na wakaona pa kwenda ni wapi? Chuga Town, Arusha. Na kule Arusha bana hawakukata siku moja, kwa maana ya kwamba Ijumaa wakawa wamekamatwa, and as I'm speaking tayari wamesharudishwa South Africa, na Thabo Bester yuko chini ya ulinzi masaa 24, yani 24/7 yuko chini ya ulinzi kwamba asije akajaribu tena kufanya hii hapa prison break. Huku Dr. Nandipha leo saa 8 mchana aliingizwa kizimbani kwa ajili ya kusomewa mashtaka yake, ikiwemo shtaka la kumsupport huyu mzee mzima Thabo Bester kutoroka gerezani, lakini pia ikiwemo shtaka la kuiba maiti tatu ambazo zilikuwa zimehifadhiwa. Mimi nadhani hii ni kwa ajili ya kuangalia ile ambayo ilikuwa na kipimo sawa na mume wake ndio so ever vitu kama hivyo. In a lot of dramas zipo katika hii story. Muda ni mchache, lakini huu ni ufupi wa story hii hapo. Nitazidi kuletea updates kwamba Dr. Nandipha yeye yani ni adhabu gani ambayo atapewa. Mume wake au mpenzi wake tayari yuko huko jela na anatumikia kifungo cha maisha kama kawaida 24/7 chini ya walinzi. What a movie! Tunamalizia na story ya mwisho kutokea humu humu ndani, na maanisha nPoint Studio, na tunaelekea kule nchini Marekani ambako rapa mkubwa sana, namuongelea Lil Uzi Vert, ambaye yeye bana anazidi kutrend. Ukimwangalia huyu jamaa ana tattoos everywhere, yani si tattoo tu, lakini pia amejitoboa kila sehemu, pua, masikio, mashavu, sijui. I be like, what? Juzi juzi hapa alikuwa ana trend kwa sababu yeye alichora tattoo ya ulimi ikiwa ina alama ya msalaba uliogeuka juu chini, lakini akawa ameingia live kama mashabiki na watu wanaotumia Instagram walikuwa wanaweza kumuona Lil Uzi Vert akiwa anafanya kile kitendo cha kuchora tattoo ya msalaba iliyogeukia juu chini katika ulimi wake. So tukasema let it flop guys, tuachane naye bana, si ni maisha yake. Lakini amekuja kuingia kwenye trend tena baada ya kushare Instagram story ambako ikimwonyesha yuko nchini Thailand anakula mende. And guess what? Alikuwa anajirekodi kabisa like, look at me, these guys, like they are my guys na vitu kama hivyo, halafu anakula mende. Sasa watu, reaction ya watu ambao ilikuwa iko pale, it was priceless, like watu wanashangaa. Lakini mimi sikushangaa sana kwa sababu nikirudi nyuma kama miezi 4 5 hivi, kuna mdada fulani alitrend sana hapa Bongo kwamba yeye kazi yake ni kukaanga mende, like anafuga mende na mwisho wa siku watu wananunua mende wanakula. Sasa Lil Uzi Vert ameingia tena kwenye trend baada ya kuonekana huko nchini Thailand akiwa anakula mende. What do you have to say kuhusiana na hili swala? Please usiache kuachia comment yako down there, nitakuwa hapo kwa ajili ya kupitia one after another. Lakini pia naendelea kukusihi kuendelea kusubscribe, usisahau pia kutufollow katika mitandao mingine ya kijamii, usisahau kulike, kubwa zaidi fanya kushare na wenzako ili nao wapate stories za town kama kawaida. My name is VJ, thank you for watching kuanzia mwanzo mpaka hapa nilipofikia. Till next time, tunaonana mjengoni.